Dini hii ya Uislamu, chombo mama kilichobeba Uislamu ni Al-Qur'anul Karim. Qur'ani inahitaji vitu vitatu, na vitu vyote ukivitazama ni faida na mavuno ya akili. Atadhakuru watafakuru watadabburu. Nitarudi baadaye. Qur'ani inahitaji vitu hivyo. Ukisoma Qur'ani, atafakuru watadhakuru watadabburu, nitarudi baadaye. Vitu hivi haviwezi vikapatikana vizuri hata ukiwa msomi namna gani kama akili haiko salama. Matokeo yake eleweko litakwenda tofauti. Kwa hiyo tunahitaji tutengeneze akili bora, ili akija kusoma mwenye akili nzuri, lile eleweko litakuwa eleweko la sawasawa, ataelewa vizuri kile anachokisoma. Elimu inahitaji nini? Akili. Ikiwa akili haiko salama, shida. Hiyo ndiyo akili. Mmoja katika watu wa ilmu nafs alisema, al-aqlu fil jismi, al-aqlu fil jismi alatun tuwajjihu wa ta'muru wa takhtaru wa tarfudhu wa tuhibbu wa tunkiru. Akili katika mwili wa mwanadamu ni chombo. Al-aqlu fil jismi alatun, akili katika mwili ni chombo. Chombo hiki tuwajihu, huwa kinatoa muongozo. Yani akili huwa inamuongoza mtu, kwa sababu akili ni chombo. Hapa nataka ni wakumbushe ndugu zangu katika imani. Binadamu wapo wanaishi kwa njia mbili tofauti. Kuna watu wanaongozwa na akili na kuna watu wanaongozwa na nafsi. Hilo natakiwa tulijue. Tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kwenda kurekebisha maisha yetu. Twendeni tukaongozwe na akili, tusiende tukaongozwa na nini? Na nafsi. Shida, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu. Siku zote nafsi kazi yake ni kumsukuma mtu katika mambo sio. Maalesh, tunapoona mikwaruzano isiyo na sababu katika jamii ya Kiislamu, ukifuatilia sana sababu yake ni nafsi na sio akili. Laiti zingekuwa zinatumika akili, lazima tungetafuta faida, kwa sababu maisha ni mahesabu. Maisha ni mahesabu. Laiti tungekuwa wanadini, tungekuwa Waislamu twaongozwa na akili, lazima ingefika wakati mikwaruzano isiyo na faida tungetumia, kwani haya yanakwenda kuzalisha nini? Kwa sababu maisha mahesabu. Aya pamoja na kuwa ni mansuha, lakini Allah alitufundisha ishara kwamba maisha ni mahesabu. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Hapa kuonesha maisha ni mahesabu. Aliambiwa Bwana Mtume Muhammad, watu wako huwa wanakuuliza sana kuhusiana na kutumia pombe na mambo ya kubeti. Waambie maisha ni mahesabu, nitakurudisha hapa. Waambie kupitia viwili hivyo, pombe na kamari, ndani ya viwili hivyo, pombe na kamari, Ithmun kabirun, majazi mursal. Kuna hasara kubwa sana. Katumia neno ithmu li'idhame, lakini asili yake ni hasara. Lakini dhambi imetajwa kwa sababu dhambi ndiyo jambo zito zaidi katika maisha ya Muislamu. Lakini kuna hasara nyingine ukiondoa dhambi. Kuna watu wanapoteza afya zao kwa sababu ya pombe. Kuna watu wanapoteza udugu wao kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo ndani yake kuna hasara kubwa sana kwenye matumizi ya pombe na kamari. Watu hupoteza udugu wao. Fanya mahesabu. Mara nyingi nimekuwa nikisema, ebu fanya mahesabu. Magari mangapi kwa mwaka yanaharibika sababu yake madereva walevi, au waliongozwa na makonda walevi, au walikuwa wanapishana na madereva wengine walevi. Magari mangapi? Alafu ufanye mahesabu ya majumuiko kwa mwaka. Watu wangapi wanapoteza maisha kwa sababu ya pombe? We safiri hivyo, safiri hivyo. Mara ngapi ndani ya mwaka viwanda vinazorota uzalishaji kwa sababu wafanyakazi wameamka asubuhi kwenda kazini wamelewa. Sasa ukifanya mahesabu haya, fihima ithmun kabirun, ndani ya pombe na kamari kuna matatizo makubwa sana, ikiwemo dhambi, lakini kuna matatizo mengine makubwa sana. Kuna watu inafika wakati ulevi unawafikisha kusahau mpaka kuoga na kufua. Ulevi unawapotezea utu wao. Na kamari anafanya mtu kazi, anapata kipato, badala ya kufikiria kupanga matumizi ya familia anawaza kwenda kucheza kamari. Fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Anakwenda anafutwa, anaanza tarehe 6 kukopa mpaka tarehe 30. Lakini Mungu akasema wa manafi'u linnas, lakini pia ziko faida kwa watu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, maisha ni mahesabu. Nataka nikurudishe pale. Kwa kuwa maisha ni mahesabu, kuna matatizo na kuna faida. Mungu akafanya majumuisho, akasemaje? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi na matatizo yanayopatikana kwenye pombe na kamari ni kubwa zaidi kuliko ni faida. Sasa wewe kama akili yako nzima huisubiri aya itakayokuambia usilewe, wewe mwenyewe utatosheka tu, akili iliyokuwa sawa sawa, kwamba kumbe hasara na matatizo na dhambi zinazopatikana kwenye pombe na kamari zinazidia faida. Wewe mwenye akili utafanya biashara ambayo hasara ni kubwa kuliko ni faida? Usubiri aya Surati Al-Maida kuambiwa haramu. Yalikuwa ni matatizo ya watu kutotumia vizuri akili zao. Al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyo nzima ya sawasawa inapatikana katika mwili uliokuwa mzima. Kwa hiyo Waislamu, laiti tungekuwa migongano yetu na mivutano yetu tunatumia vizuri akili, tungeona kitu cha kwanza inapotea shaukatul muslimin, nguvu ya Waislamu tunapoteza kwa migongano ambayo haina faida. Kama tuna matatizo tukae, mimi na wewe ndio tumekaa darasani, tukae chini tuzungumze, tumalize sisi, tusiingize mizozo katika jamii, mizozo ambayo uzuri wake na ubaya wake hakuna anayejua zaidi ya kuwa msomi. Mtu wa kawaida, awamu nas, hawawezi wakaona faida hii. Mtu anakwambia kwa sababu akili hazitumiki vizuri, wanasema watu wote wameona. Wakati huo mmetoka katika watu wote wameona akina nani? Katika hao kuna awamu nas, kuna watu wasiokuwa na ilmu. Asiyejua hawezi kumjua anayejua. Unaweza ukampa tiki aliyeharibu na ukamnyima tiki ambaye kapatia, ima kwa sababu aliyeharibu fasaha zaidi au alitumia nguvu. Kumbe mkikaa wenyewe wasomi mnamalizana.